Hapa nakumbuka kisa cha Ibn al-Muqri, alikuwa yeye kivaa nguo za kibadui tu, filana yake na kitambi na kapangina shati tu. Kapita baraza, hawa wanazuoni wa majuba na vilemba wakaanza kuambia watu, muona someni msiweni kama yule. Ule akarudi, kwani mimi nani? Kaambia wewe hukusoma. Akaambia sikusoma. Nyinyi mmesoma. Kaambia singoja ni siku tatu nitawaonyesha mmesoma sikusoma. Kaenda katunga kitabu chake Al-Irshad, Irshad ibn Muqri, kahadathin khabathun tuhurubi ma'in ghairu najisi, lugha kama hizo. Wale wanazuoni kama lugha ngumu sana. Katunga na sherehe yake. Wakaambia lakini kitabu si chako, unacho tu umekitoa hiki kitabu. Akaambia nitaletea kitabu hamujajaliwa kuona maisha yenu. Akatunga kitabu, ukisoma mstari wa juu ni tarikhi, ukisoma kati ni nahau, ukisoma hapa kati ni sera, ukitanganya huo ni fikhi. Kitabu hicho nacho. Kitabu kina masomo matano, zimegawanywa vijumba. Ukisoma kijumba kimoja ni elimu hii, ukisoma cha pili ni elimu hii, ukisoma cha tatu ni, ukisoma cha nne, ukitanganya. Siko kitabu ngano mimi nacho, ukija nitakuonyesha. Uhodari namna hiyo. Walimdharau hao. Mzee wetu alikuwa na kitabu Sudani mujalladati, akauliza mchungaji yuko wapi? Kaambia yuko hapo kijijini karibu tu hapa. Akafunga safari kwenda kumwangalia, mwana chuoni mkubwa sana. Akaenda kamwona mahala mzee amekaa, amevaa fulana kupasuka pasuka na kitambi, kamsalimia asalamu alaykum. Nyumba fulani ni ipi? Kaambia ni ile pale. Yuko mwenyewe. Kaambia kwani mwataka nini? Tumekuja kumsalimia mzee Sharif Saidi. Kwa nini kumsalimia? Tumekuwa na kitabu chake kadhaa kadhaa. Ile jina la kitabu nimekisahau, kimetustaajabisha sana. Kwani kizuri kile kitabu, hakina makosa. Kaambia sasa mwataka nini? Kaambia tumekuja kumsalimia. Kaambia ni mimi. Kumbe ule mzee fulana ipasuka pasuka na kikoi ndio alitunga kitabu kama kile.